Yale maneno yote did not cease kwenye King James ni maneno yasaf, ni neno yasaf. Ile jumla yote maneno haya did not cease ni neno yasaf, Y S A P H, yasaf, Y S A P H, yasaf, ambayo maana yake to add, to increase, do again. Hiyo ya not do again imetoka wapi? Kwa mwandishi aliyekuwa anatafsiri SUV alipigwa chenga. Sawa eh? Msahau wanaotafsiri Biblia kutoka kwenye lugha moja hadi nyingine inakuwaga ni baraza la watu wanaotafsiri. They are human. They can make errors. Sawa eh? Yeah, they can make errors. Go to increase and how to wali increase au wali continue. They did again and again. Okay. Nitaka uone lile neno akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu yake. 26 asemaje? 26 asemaje? Lakini watu wawili walisalia kambini, jina la mmoja aliitwa Eldadi na jina la pili aliitwa Medadi. Hawa watu na majina yanafanana. Anaendana Medadi na Eldadi. Wote walikuwa kwenye kambi. Walikumbwa na midadi akawa kwenye kambi. Eldadi na Medadi. Na roho ile ikawashukia, nao walikuwa miongoni mwa walioandikwa, waliandikwa lakini hawakuwepo eneo lile. Lakini walikuwa hawakutoka kwenda hemani, nao wakatabiri kambini. Jamani, kambini. Alafu hawakuwa hemani ambapo Musa ndo alikuwepo. Unajua lazima nikufundishe kitu hapo eh? Okay. Okay, Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa tangu ujana wake, hapa unapomsifia tangu ujana wake, akajibu akasema, e Bwana wangu Musa, wakataze wapige biti, wakataze. Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Na mama anambia, baba, nimesikia mtu anahubiri kama wewe, kampige biti. Yesu pia aliletewa na hiyo skendo eh? Sema tumesikia mtu anatoa pepo kwa jina lako, tutume tukamkataza. Sasa asiye kinyume nasi yuko pamoja nasi hata kama yuko mbali. Sasa Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii. Maana yake nini? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa wanafanya nini? Wana prophesy. Umeona kiu ya Musa? Kiu zote zinatimizwa katika Kristo eh? That's why all believers must prophesy. We can't talk like Moses. Kwa nini? They have the Spirit rested upon them. Wewe tuangalia. Kwa kama hiki ndo Musa, angalia, ngoja tuende taratibu. Kwa Musa alisema ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangetoa unabii. Si ndio? Si ndio? Akaja mtu mmoja anaitwa Nabii Yoeli. Akaona watu wote wa Bwana wakitoa unabii. Fulfillment. Alafu akaja Petro akasema hiki ndio kile ambacho Yoeli alitabiri na Musa alitamani. Umeelewa? Alichokitamani Musa, Yoeli alikiona ikitokea na akatabiri juu ya kutimia kwa hiyo, alafu Petro akaelezea utimilifu wake. Iko sawa eh? Ndio maana ni vizuri usome Biblia kwa pamoja. Anasema kwa kweli najua wakati mwingine Mungu anatamani watu wote wana manabii, lakini Mungu hana cha kufanya, maana lazima achague wachache. Haleluya. Eti mnanicheka wakati zamani mlikuwa mnafanya hivi. Unakomaa na mstari. Anasema Musa kwa kweli alitamani, kuwa mitume, aliwapa wengine kuwa manabii. Kwa ni wachache. Manabii hatuko wengi unajua. Kama Bwana, kama Musa anatamani kama watu wote wa Bwana wawe manabii, ina maana ni kitu kizuri. Si ndio eh? Kama ni kitu kizuri, maana ya kitu kizuri kinapatikana ndani ya Kristo. Na wewe uko ndani ya huyo Kristo. Iko sawa eh? Kwa hiyo usije ukaishia wapi? Usije ukaishia hesabu. Ukahesabu hasara. Nenda Yoeli ili akufungue macho. Alafu njoo na Petro ili uone utimilifu. Uhalisia wa kile kilichosemwa nao. Haleluya. Kwa mstari wa ngapi? 20 ngapi tuishia? Kwa roho ile akawashukia. Umeona hiyo sentence eh? Alafu akasema Bwana angewatia roho yake. Umeona lugha aliyotumia eh? Ngoja. Kwa hiyo mstari wa 17 anasema nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako nitaweka juu ya. Umeona kuweka juu ya eh? 25 anahitaji. Akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu yake akaweka juu yao. Sawa. Alafu 26 anasemaje? Roho ile ikawashukia. Sawa. 26 anasema hivi, Bwana angewatia roho yake watu wake wote wangekuwa anasema 29 anasema Bwana anasema ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii na kama Bwana angewatia roho yake. Kwa hiyo zote ni lugha moja eh? Kuweka roho juu, sawa? Kushukiwa na roho na roho kutiwa juu ya ni kitu kimoja. Sababu evidence ya haya yote ni nini? Watatabiri. Si ni sawa? Yeah. Kwa hiyo anasema unajua mimi ameweka roho yake juu yake, mimi amenishukia, mimi ametia juu yangu. No, that's just the same thing. Bwana asifiwe. Kwa tafsiri ya matukio haya yote unaona hivi, ikawa roho ile ikawashukia, mstari wa 25, wakatabiri wala hawakuacha. King James anasema hawakuacha. Kiswahili nasema hawakufanya tena. Yaani imeenda kinyume. Wala hawakuacha. Kwa hiyo walitabiri wala hawakuacha. Mstari wa 26, wakatabiri wale kambini, walikuwa kambini, si ndio eh? Na wao walishukiwa na roho wakatabiri. 27, wakatoa unabii wale walioko kambini. 29, ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii na kama Bwana angewatia roho yake. Kwa hiyo unaona nini? Kutabiri na kutoa unabii zinatumika pamoja. Umeona eh? Yeah. Nakumbuka kule tusemaje? Kutoa unabii na kutabiri ni kitu kimoja. Mstari wa ngapi? Kwa hiyo unajuaje roho? Okay, kama ulikuwa kwenye event ya Hesabu 11, unajuaje roho alikuwa juu yao? Utawaona wakitabiri. Eh? Angalia Samueli wa kwanza 5. Samueli wa kwanza 5. Samueli iko wapi jamani? Iko mbele ya? Nafikiri ni 10 sio 5. 10. Kuanzia mstari wa 5. Akizungumzia habari za Sauli alipokutana na Nabii Samueli. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii, sema manabii, wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Hii ilikuwa ni Holy Ghost meeting. Eh? Watakuwa wakitabiri, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Unasemaje? Kinachopata nini? Roho ya Bwana atakujilia kwa nguvu. How do you know that? Kwa sababu tutaona akifanya nini? Akitabiri. Sawa. Sawa. Kwa roho kuwa juu ni sawa na kujiliwa na roho kwa nguvu pia. Sababu the evidence is Prophesying. Okay. Isaya 61 mstari wa kwanza. Isaya 61 mstari wa kwanza. Nani amefika ansome? Roho ya Bwana i juu yangu. Umeona juu yangu? Roho ya Bwana akaja juu yao. Okay. Roho ya Bwana i juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao na wale waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Angalia, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu kwa fariji wote waliao. Sasa mind you, angalia anavyotumia maneno haya. Roho yuko juu. Kinachofuata ni nini? Utterance. Speaking. Unaona? Roho ya Bwana i juu yangu kwa sababu anasema ni wahubiri. Umeona kuhubiri eh? Kuhubiri maana yake utasikia. Kwa roho kuwa juu utasikia mtu akisema, kuwatangazia mateka uhuru wao. Hizo zote ni utterance, speaking. Kwa roho akiwa juu, utajua kwamba roho yuko juu yako utakapofungua mdomo, alafu utasikia anachokisema. Haleluya. La sivyo inawezekana kikawa ni kitu kingine. Kifafa. Kuna magonjwa mengi siku hizi mpaka kutetemesha. Nafikiri, Roho wa Mungu amemshukia, alikuwa akitetemeka tu. Ngoja afungue mdomo. Nasikia maumivu hapa. Ametetemeka dakika 10, ukajua Roho wa Mungu anamshughulikia. Alafu unamwambia, mpe mic. Yeye ni mtumishi panauma. Unajua zamani sitasahau. Nilikuwa nafukuzwa na ng'ombe. Alikuwa na ng'ombe mmoja mkorofi kweli. Siku nilikuwa namfunga alafu akakata kamba. Kata kamba akaanza kunielekea. Sasa kweli kwetu kuna mlima hivi, alafu kwenye huo mlima ukishuka kuna kona kali. Hiyo kona huwezi kukata kwenye spidi. Lazima breki yote ishikwe. Hey, kaja. Ng'ombe anakuja kama amevuta bangi. Nikafika kwenye ile kona siwezi kukata kona, kwa hiyo mimi nikapaa juu. Kabla sijateka mateka nikapaa juu. Kutua chini katua kichwa chini miguu juu. Sasa kuna mwiba mkubwa, kwa hiyo unapaa juu, alafu una good news pale chini palikuwa ni pamelimwa. Natoka kulima magimbi. Kwa hiyo nikatua kichwa chini miguu juu. Kasikia kama nyama za huku zimekuja huku. Sauti ilikuwa haitoki. Kwa hiyo unaona kama vile uko kwenye ulimwengu mwingine. Alafu usikii maumivu vizuri. Sasa hii ndio definition ya kufa kufa. Kwa hiyo unafanya hivi. Na jambo la kwanza, sauti haitoki. Natamani uite wakusikie waje wakupe maji. Ilifunguka hiyo, nilifungulia bomba. Sauti ilipotoka niliachia. Unaweza kufikiri hata huyu mtu amefanya nini? Kama yuko kwenye ng'amba alikuwa anaangalia. Ya. Kuna roho imemvamia. Kumbe utumbo umehamia kifuani. Alafu sauti ikakata. Kwa hiyo usiassume tu mtu ambaye yuko ana vibrate anajaa roho. No. It can be a lot of things. Sawa. Hallelujah. Kwa Yoeli alipokuwa anatabiri, sababu Old Testament, kusoma kwenye Luka 24, 25 hadi 27, manabii wazungumza mambo yanayomhusu Kristo. 25 hadi 27. Kwenye Luka 24 hadi 25 hadi 27. Manabii walizungumza mambo yaliyokuwa yanamhusu Kristo. Luka 24. Umefika? Kama una mic unaanza kunisomea ukifika. Luka 24, 25 hadi 27.
Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika mambo yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Kwa hiyo tunakubali ya kwamba Mwanzo mpaka Malaki ni habari zinazohusu yeye mwenyewe, si ndio eh? Kwenye nini? Angalia Warumi 1.
Warumi 1:1 hadi 4. Kwa aliona mambo yanayohusu Kristo. Warumi 1:1 hadi 4. Kama umefika naomba usome.
Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake
Injili ya Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii yake.
katika maandiko matakatifu,
Mwanzo mpaka Malaki, si ndio?
yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili,
Unapozungumza habari za karama za Roho, you actually talk about what Jesus has done, si ndio? Sawa,
na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Sawa. Kwa hiyo tunaona ya kwamba manabii walichokuwa nakisema au walichokuwa nakiona ni habari za Yesu Kristo, si ndio? Sawa. Yule aliyezaliwa kwa jinsi ya mwili katika jamaa ya Daudi na akafa na kufufuka, si ndio? Okay. Angalia Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 1:10 hadi 12. Petro wa kwanza 1:10 hadi 12. Petro wa kwanza 1:10 hadi 12.
Katika habari ya wokovu huu manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
Ukisikia manabii hapo, Petro alikuwa anarifaa nini? Old Testament prophet. Wa manabii wa mwanzo mpaka Malaki.
ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Umeona neema itakayowafikia ninyi. Sawa?
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonyeshwa na Roho, ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitanguliwa kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo
Mbona mateso atakampata Kristo?
na utukufu utakaokuwako baada ya hayo.
Na utukufu utakaokuwa baada ya hayo. Sawa? Okay. Kristo amepata mateso na amefufuka, si ndio? Timotheo wa pili 3:16. Timotheo wa pili 3:16.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Sasa pause. Haposema kila andiko pale alikuwa anamaanisha vitabu gani? Kwa hiyo inaweza ikafundisha evidence, nakumbuka instructions na maelekezo kwa waamini. Kutokea wapi? Kule. Kwa hiyo unaweza kufundisha habari za karama za Roho kutokea wapi? Kule. Kwa ajili ya kuwajenga nani? Waamini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaweza tukasema kiuhalisia kabisa mambo ambayo manabii walitabiri yalitimia katika Kristo, si ndio? Na kama Kristo amepata mateso na akatukuzwa au akafufuka siku ya tatu, ina maana yote ambayo manabii walitabiri yametimia. Ndio maana ahadi zote za Mungu katika Kristo ni ndio, ni amina. Yes and amen. Hello, kumaanisha ya kwamba kila ambacho Mungu amesema akiahidi kwenye Agano la Kale kwa vinywa vya manabii yametimia katika Kristo. Na Waebrania 1:1 hadi 3 inaelezea pia vizuri hiyo. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu kwa njia nyingi na kwa namna nyingi katika manabii, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana ambaye ni chapa ya nafsi yake. Na Bwana asifiwe. Kuonyesha kwamba mwisho wa siku hizi amesema, alisema nao, like now this is a reality ya kile ambacho kimesemwa. Sawa. Kwa hiyo we confidently say alichokitamani Musa na kukitabiri Isaya kimekuwa halisi baada ya ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa wewe ni nabii au sio? Kwa nini? Kwa sababu you can speak in tongues and interpret na ku-edify church. Ndicho ambacho anamaanisha. Haleluya. Kwa Musa alichotamani kwamba watu wote. Kwa hiyo when Old Testament unaona some, in New Creation unaona all. Ndio maana unasoma kwenye Mathayo 2:16, Mathayo 2:16, Matendo ya Mitume 2:16, Petro anasema hili Jambo hili ni lile lililotabiriwa. Hello. Kwa ni sawa tukisema wote tunakaliwa na Roho wa Mungu. Ni sawa? Indwelling, si ndio eh? Wote tunapoamini Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Ni sawa? Namba mbili, wote tunaweza kujazwa na Roho Mtakatifu. Si ndio? Na kujazwa Roho Mtakatifu by evidence ya nini? Kunena kwa lugha, si ndio? Kwa kama kuna kunena kwa lugha, ndo actually starting point ya karama zingine. Nikinena kwa lugha maana yake naweza kutafsiri kwa roho yule yule. Nikiweza kutafsiri maana yake naweza kutoa unabii kwa roho yule yule, si ndio? Then follows other gift. Iko sawa mpaka hapo? Aha. Kama ni hivyo basi, namba tatu, kumbuka tulivyotoka. Wote tunaweza kuhudumiana kwa hizo karama. Si ni sawa? Nakumbuka indwelling, infilling, fellowship. Usahau hiyo. Kwa kwenye Old Testament kuna indwelling, kuna infilling na fellowship. Hata hao walipojazwa kwenye Hesabu 11, lengo ni nini? Kwenda ku undertake kazi aliyokuwa anafanya nini? Mtumishi wa Mungu nani? Musa, si ndio eh? Umeona eh? Kwa it's for ministration, kuhudumia watu wengine. Tunaona karama, tunaona Roho anatajwa pale, watu kujazwa Roho na kutabiri. Lengo ni wawe effective kwenye huduma. Watu 70 kwenye hudumia Wayahudi ambao Musa alikuwa anaongoza. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako umeelewa hiyo? Muulize swali. Umeelewa nini? Ingawa ameelewa kwamba saa ya kwenda imefika. Kasemaje? Muulize tu dakika chache hivi, umeelewa nini? Usahau kumuuliza hujaelewa nini. David, umeelewa nini? Umeelewa nini? Tangu naongea umeelewa nini? Au unasikia njaa? Haleluya. Bado mna stamina, tumalizie. Tumalizie leo hii. Hii wiki ijayo tufanye Holy Ghost meeting. Naweza kuhudumiana. Fellowship, yeah. Ukiamini unakaliwa na Roho, si ndio? Ukikaliwa Roho unaweza kujaa Roho. Ukijaa Roho unaweza kuhudumiana kwa huyo Roho. Na tunapohudumiana ndo expression ya nini? Karama za Roho. Si ndio maana yake? Na huwezi kuhudumia bila karama za Roho. Kwa maana ya tunapokusanyika. Ni karama za Roho ndio namna ya sisi kufanya nini? Kuhudumiana. Na sequence ya hizo karama za Roho tumeshaelewa eh? Tunaanza na nini? Kunena kwa lugha. Alafu toa unabii au kutabiri. Si ndio eh? Ha? Okay. Kwa actually mwamini anatakiwa kujifunza na kupractice sana kunena kwa lugha. Eh? Yeah. Kupractice sana. And just feel good. Masaa 6 wanena kwa lugha. It's hard to. Ukiwa unahudhuria kwenye mkesha wa ambao tunafanya pale Elsa Garden, hamna namna utakuwa hujanena kwa lugha masaa 3, chini ya masaa 3, hakuna namna. Sasa saa 3, wengine wanachelewa kuja saa 4, lakini angalau mpaka saa 10 umenena kwa lugha. Muda wa kufasiri ni mdogo.
Anayefasiri anafasiri kukupa instruction ya kunena zaidi. Unaona? It's just good. Among of session ambayo hutaki kumiss ni Friday. Muhimu sana. Muhimu sana. Kuna kitu kinafanyika kila mara tunapokutana pale Ijumaa. Unajengwa kabisa. Sema najengwa kabisa. Yeah. Kuna kwenye kujengwa kwako kuna vitu vinazaliwa. Unaweza usivione, lakini something is born out of that prayer ya kila Ijumaa. Okay. Kwa tumeona kule namna. Kwa hizi lugha za kushukiwa na roho, kukaliwa na nani, kushukiwa na roho, nini? Kumiminwa, kumwagiwa. Usiwaze maji maji wao. Sawa eh? Usiwaze maji maji wao. Okay. There is a tendency kwenye maandiko ambayo mara nyingi roho amekuwa akifananishwa na fluid, maji. Kwa uwe comfort hiyo lugha. Lakini roho sio maji. Eh? Na anasema the flow of the spirit. Maana maji. Either itumike maji au itumike upepo kumaanisha mambo ya roho. Sawa eh? Yeah, ipo hata Yesu alikuwa anaongea na Nikodemo. Alitumia nini? Maji. Mtu asipozaliwa kwa maji na roho. Kuzaliwa na maji na roho. Kwa hiyo maji ndio anaitumia. Ezekieli nafikiri ni ngapi? 25 au 36? 36 25 hadi 27. Ezekieli anaeleza habari za roho akifananisha na nani? Maji. Ndio maana utakaso unafananishwa na nani? Maji. Eh? Maana kuna sabuni inaitwa takasa. Unaona? Kwenye Tito 4, Tito 4 hadi 7 pale. Anazungumza habari za kuzaliwa upya kwa roho, anahitaji kwa kuoshwa. Kwa kuoshwa upya. Kuoshwa au kuzaliwa kwa pili, kwa kuoshwa na Roho Mtakatifu. Kwa Roho amekuwa symbolized na maji sana. Ndio anasikia mwagiko, miminiko. Lakini tangu uje GFG hujawahi kuona maji ya roho yakikuingia kichwani. Sasa wengine wanapeleka mbali mpaka wanasikilizia roho kwa kutafuta ubaridi. Hii yani kuna kaubaridi kalipita nikajua ni roho. Roho alikuwa anafanya kazi yake. Umeshaelewa eh? So it has been like that, the flow. Turudi kwenye Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 23 na 25. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 23 na 25. Haya, ikiwa haya, hiyo haya imeandikwa, sio haya mimi. Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha akawa wameingia watu wajinga, sema watu wajinga. Je, au wasioamini, je, hawatasema kwamba mna wazimu? Lakini wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, abainishwa na wote, ahukumiwa na wote. 25, siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri kwamba Mungu yu kati yenu bila shaka. Ametumia 24, lakini wote wakihutubu. Umeona kuhutubu pale? Kuhutubu nini tena? Prophesy, kutoa unabii. Kwa siri huwekwa wazi. Kwa hapa alikuwa anafunza habari za tongue and interpretation. Siri huwekwa wazi. Maana yake mtu anaweza akahudumiwa kwa kufanya nini? Kwa kutafsiri lugha. Kwa lengo la unabii ndio linapatikana hapo. Lengo la unabii ni kwa ajili ya kuhudumiana, kwa ajili ya kuwajenga wengine. Mstari wa 3, 14:3, cheki pale. Sema, yeye anenaye kwa lugha hujenga nafsi yake, bali autubuye, atoaye unabii, bali atoaye unabii ulijenga kanisa. Hiyo mstari wa 4. Mstari wa 3 unasema hivi, bali yeye autubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Angalia, ahutubue. If a person is prophesying, atakuwa anasema maneno ya kuwajenga watu Umeona eh? Andika neno kuwajenga. Kuwajenga watu. Kuwajenga watu. Ehe. Umeona neno lingine nafanya nini? Kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Angalia yale maneno. Kujenga na kufariji na kutia moyo. Angalia essence ya prophecy. Kujenga, kufariji na kutia moyo. Haya maneno yenyewe ni nini? Sema kutoa unabii. Kujenga, kufariji na kutia moyo. Neno kujenga limetajwa sehemu nyingi sana. Edification Kiingereza, edification, exhortation and comfort. Edification, exhortation and comfort. Ukiangalia King James Version yako. Neno kujenga, edify, limetajwa zaidi kwenye Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 3, ndo tumeanza pale 3. Umeona 3 inasema kuwajenga, koma, na kuwafariji na kuwatia moyo. Unaenda mstari wa 4 umetajwa tena. Yeye anenaye kwa lugha hujenga nafsi yake, naye ahutubue hulijenga kanisa, hulijenga, edify. Mstari wa 5, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kutoa unabii, kuhutubu. Maana yeye ahutubuye atoaye unabii ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa, edify. Mstari wa 12. 12. Vivyo hivyo na ninyi, kama kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo, ili kulijenga kanisa, edify. Kumbuka kanisa hapa ni watu eh? Okay. Mstari wa ngapi huo? 12. Mstari wa 17. 17 anasema hivi: maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine hajengwi. Hajengwi. Ni kinyume cha kujenga, si ndio eh? Huyu hapa hawi edified. Mstari wa 17. Mstari wa 26. Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote atendeke kwa kusudi la nini? Kujenga. Naomba uwe makini unaposikiliza hapa. Ametumia mara nyingi neno edify, kujenga. Sawa? Unagundua ameacha maneno gani kwenye mstari wa 3? Kufariji na okay. Kwa kujenga ndio jumla. Unajengaje? Wanadamu hawajengwi kwa kama wamejenga nyumba. Unawajenga kwa kuwafariji na kuwatia moyo. Imeeleweka? Ndio maana kufariji na kutia moyo haijarudiwi kwa sababu umetafsiriwa kwenye mstari wa 3. Iko sawa? Sasa jamani, kulewa jamani, ukinywa hii pombe unalewa, ukinywa hii pombe utajisikia hai. Alafu maana yake utalewa, utasahau shida zako, alafu utafanya nini? Utajisikia ujasiri. Okay. Kwa hiyo huko mbele nikiendelea kutumia utajisikia hai, utajisikia hai, tayari ushapata maana yake, si ndio eh? Halo. Kwa hiyo nikisema kujenga maana yake ni exhortation and comfort. Kufariji na kutia moyo. Oh-oh. Sasa ukisikia kufariji na kutia moyo, watu wanawaza shida. Ndugu zangu, kufarijiwa ni mpaka uwe na shida. Au duniani mnayo dhiki? Kwani alikuwa anakuambia wewe unayo dhiki? Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana kwisha kushinda. Ni wewe anakuambia. Hello. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa neno edification ni neno pana, ni compound word ambayo ndani yake ndo kuna kuwafariji na kuwatia moyo. Kwa unaweza kusema kujengwa ni kufarijiwa na kutia moyo. Na tafsiri unabii unazaa nini? Sawa eh? Unaleta nini? Kujengwa ambako ni kufanya nini? Ukitumia kujengwa bado iko haina maelezo. Lakini shasema kufariji, kutia moyo kama kanataka ku make sense. Si kama umeelewa eh? Jamani, nimekuja kuwajenga hili kanisa. Bado unaona vocabulary kujijengaje? Kwa kutia moyo na kufariji. Hello. Tumeelewana? Sasa nini maana ya haya maneno? Twende taratibu tu. Neno exhort, neno edification au kujengwa ni oikodome. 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 Hivyo hivyo. O I oikodome. O I K O D O M E. Oikodome. O I K O D O M E. Oikodome. Umeshaandika? Maana yake to promote another's growth. To promote another's growth. So chake nini? Waswahili jamani, kazi ya kutranslate. Maana yake nini? To promote another's growth ni kufanyaje? Hiyo promote, kuchochea ndio imekaa vizuri. Kuchochea ukuaji wa kwa unabii ukitoka tunaona mtu akisaidiwa kukua, sio maana yake? Hiyo ndio oikodome. That's how to build. So hiyo ndio spiritual growth. Umeelewa sasa eh? Kwa kuna nyimbo ukiziimba unajua kabisa hapa humjengi mtu yeyote. Ufanye oikodome. Unabomoa. Nyimbo za chuki na fitna na mzaha na fujo na matusi kwa Mungu wetu. Alafu namba wengine wanajua tunaangaliaga viuno tu kanisani. Hamna kitu chochote kwa kweli. Leo wana katika kiuno. Yakobo kamshika mkono malaika. Yakobo hayayaya. Tena chini. Tena chini. Watu wana hamu na muziki. Na unasabufa nyumbani, si upige tu kama unataka kudance nyumbani. Nibariki leo, nibariki. Nibariki. Eti Yakobo kamshika. Hayayaya. Doze, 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 doze. Doze, doze, doze. Doze nini? Unavuruga maelezo hata ji doze nini? So, wengi hawajui, mko wengi. Wangapi hajui maana ya doze? Hata Benedict hajui doze jamani. Doze, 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 anatulia pale. Doze, doze. Kwamba tulia, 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 tulia. Zambe ya moyo. Ndo nini tena hiyo? Unajua kuna watu wameimba zambe ya moyo mpaka leo hawajui hata maana yake. Na wako hapa. Hiyo doze yenyewe ni kwa sababu unasikia doze, doze. Anasema nini? Unapotulia pale, yeye anajua umeelewa doze. Lakini wewe ni kwamba ulikuwa unasikiliza anasema nini. Miscommunication. Haki ya nani? Haki. Nilikuwa naangalia video moja juzi ya mtu anaimba kanisani, akasema twende, twende. Steps zinatengeneza. Kapiga, kapiga, kapiga sarakasi. Boom. Kadada kamoja kafupi. No. Ya hamumjui. Hiyo tumekata. Yaani unashangaa, what is this? Kwa ibada ya kumsifu Mungu. Ni hatari sana.
Angalia watu wanavyo dance. Ni show time tu siku hizi kwenye makanisa. Tunafanya show time. Ikifika muda wa kusifu watu wanakaa vizuri. Alafu unaanza kusikia steps zinaanza kuja. Ina promote growth, eh? Doze doze ina promote growth, eh? Kabisa ukitoka hapo umejengwa. Ina promote carnality. Nimekuwa ina promote nini kama ulikuwa unatafuta? Ina promote nini? Carnality. Promotion of growth ni kitu kingine. Kwa hiyo ekodome ni promoting to promote another's growth. Sasa neno linalofuata pale ni nini? Kuwajenga na kuwafariji. Neno exhortation. Exhortation sasa hapo mnanisumbua na Kiingereza. Exhort ni E X H O R T A T I O N. Exhort. E X H O R T A T I O N. Exhortation, ambayo ni neno la Kigiriki paraklesis. Nafunga parakletos, eh? Nakumbuka parakletos, eh? Nakumbuka allos parakletos. Kwa hii ni nini? Paraklesis. P A R K L E S I S, paraklesis. Ambayo basically ukisema parakletos ni comforter, ambayo ni msaidizi. Eh? Roho Mtakatifu anaitwa parakletos, eh? Msaidizi. Sawa? Maana yake atakayekuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo ukisikia msaidizi parakletos, you are talking of the one who will stay with you. Actually, hii maana yake exhortation ni to stand by someone. Kuwa na mtu na kumpa uhakika wa msaada. Kuwa na mtu na kumpa uhakika wa msaada. Kwa Yesu alipokuwa anasema msaidizi mwingine, he is actually saying I'll be with you, so be encouraged. Ndicho alichokuwa anafundisha Yesu. Parakletos. Kwa paraklesis ni kuwa na mtu na kumhakikishia kwamba anao msaada wako. Kuwa na mtu na kumhakikishia kwamba anao msaada wako. Kiswahili chake tunasema nini? Paraklesis ni nini? Eh? Tunastadi haya maneno matatu. Kwa fariji, mfariji. Fariji wangu yuko hai. Fariji au nani? Kombozi. Ile neno lingine pale ni comfort. Hiyo kuwatia moyo, si ndio? Kuwafariji na kuwafariji nafanya nini? Kuwatia moyo. Neno kuwatia moyo nimetumia neno comfort ambayo ni neno la Kigiriki paramuthia. Paramuthia, comfort, paramuthia. Comfort ni C O M F O R T. Ngoja tusiassume kama watu tunajua maana ya comfort. C O M F O R T, comfort. Muthia. Para ya kawaida, muthia ya kawaida. Muthia maana yake M U T H I A, paramuthia. P A R M U T H I A, paramuthia. Neno paramuthia lina maana ya to provide help. Ni kutoa msaada, to provide help via information. To provide help via information. Ni kutoa msaada kwa njia ya maneno au kwa kumpa taarifa. Kwa unagundua kwenye huu ujenzi mtu anajengwa kwa kuhakikishiwa msaada. Hiyo ni paraklesis, sawa sawa. Na kutoa huo msaada, na huo msaada unapatikanaje? Kwa taarifa. Kwa hii ni nini? Ni utterance. Ni mtu anaongea kwa namna ya kwamba Huyu mtu anahakikishiwa msaada kwa kupewa taarifa. Imekaa vizuri? Ndio maana kiunganishi cha neno kujengwa na kuwafariji na kuwatia moyo ni nini? Kai. Maana yake wanajengwa kwa kupewa uhakika wa msaada kwa njia ya maneno au taarifa. Iko rahisi eh? Ukitolewa unabii alafu kaondoa uhakika wa wokovu, jua, oh, Roho ananionyesha hapa. Hapo mtaka kunena masaa mawili. Alafu unachotoka nayo ni Roho ananionyesha kwamba kuna watu wameokoka kabisa lakini wataenda jehanamu. Watu hawajawahi kuokoka, wewe umevuta bangi. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana mpaka hapo eh? Yeah. Kwa ni kumsaidia, to provide via information, kumsaidia mtu kwa kumpa taarifa au kumsaidia kwa njia ya maneno. Kwa mtu akitolewa unabii, kuna vitu vinavyokuwa sawa. Si ndio eh? Kuna uhakikisho wa msaada anapewa. Kuna anaimarishwa kwenye maeneo hayo. Anajengwa. Tunakaribia kufanya Holy Ghost Meeting wiki ijayo tunapoendelea hivi. Kwa hiyo tumemaliza. Umeelewa maana ya unabii? Unaweza ukaelewa huu unabii uko sawa sawa na Wakorintho wa kwanza 14:3. Kile kinachosemwa kina promote growth. Kama kina promote growth, maana yake kitamuencourage mtu kuomba. Si sawa? Kitamuencourage mtu kusoma neno, si sawa? Kitamuencourage mtu kufanya uinjilisti, si sawa? Kitamuencourage mtu kufanya wanafunzi, ni sawa? Kitamuencourage mtu kuhudhuria kwenye makusanyiko, ni sawa? Kitamuencourage mtu kuenenda sawa sawa na asili yake, ni sawa? Iko sawa eh? That's the function. Ndio hiyo ndio kupromote growth. Imeisha. Simple. Hiyo ndio lengo la why do we give prophecy? Why do we prophesy in the local church? Why do we prophesy? Tufanye tucheki mifano kadhaa kwenye Biblia. Hapa tutajikita kwenye Mwanzo, kwenye vitabu vya Agano Jipya. Matendo ya Mitume 13, tufanye practice kadhaa. Jiandae Jumapili kusema sana na kutabiri sana au kutoa unabii sana. Lakini ombeni ya kwamba nitamaliza leo. Au ameshaomba na kupokea. Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza na wa pili. Na huko Antiokia kanisa likuweko, palikuwa na manabii na walimu, nao ni Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Maneni aliyekuwa ndugu wa kunyonya na mfalme Herode na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Actually, unaona hapa wametajwa hawa watu kwa mara ya kwanza, amesema walikuwepo walimu na manabii. Kwa lugha rahisi, kwenye hii session walikuwa wanafundishwa na kutoa unabii. Ilikuwa ni Holy Ghost meeting. Sawa eh? Hello. Alafu akasema, afu walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, ndipo wakaweka mikono juu yao na wakawaacha waende zao. Kwa actually Paulo na Barnaba sio kwamba hapa walianza huduma. Hapa ndo they were confirmed in the ministry. Walikuwa wanafanya huduma tayari. Paulo immediately kwenye Matendo ya Mitume 9, baada ya kuombewa akajaa Roho, alianza huduma. Sawa? Lakini unaona maelezo yanayowekwa hapa yanafafanua huduma yao, actually utume wao ndio umezaliwa hapa. Hello. Twende 11. 11 25 hadi 26. 11 25 hadi 26. Kisha akaondoka Akatoka akaenda Tarso. Huyo ni nani? Sauli. Huyo ni Barnaba. Kumfuata, kumtafuta nani? Sauli. Hata walipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo hapo kwanza, hapo Antiokia. Unaona kilichotokea? Hawa watu walikuwa wamefundisha sehemu moja mwaka mmoja mpaka wakaitwa Wakristo because they were teaching about Christ. Hawakuitwa Wakristo kwa sababu walikuwa wameandika kwenye vyeti vyao vya kuzaliwa. Waliitwa Wakristo kwa sababu walikuwa wanafanya kazi ya kumfanya nini? Kumfunua Kristo. Kwa actually wasioamini ndio walikuwa wanaita wale Wakristo wale. Yaani kila kitu tu Kristo anyway. Lakini leo wengine ni Wakristo lakini hawataki hata kumsikia Kristo. Bora wafundishe kupata magari, kupata majumba. I enjoy. Umeona? So they were in the ministry. Lakini hapa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, kuanzia hapa ndo unaona hata vitu vimebadilika kwenye huduma ya Paulo. Unaona kuanzia hapo Paulo alikuwa anafanya, mlango wa 13 mbele, alikuwa anafanya miujiza isiyo ya kawaida. After that moment ambao ametoka kwenye nini? Kwenye hilo kusanyiko. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwenye Matendo ya Mitume pia kuna mmoja anaitwa Agabo. Hapo hapo 11 mstari wa 28. Agabo alikuwepo. 27, ngoja nianze. Siku hizo manabii waliteremka, sema waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Na walipokusanyika akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha, sema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ilikuwa ni Holy Ghost meeting. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo ikatukia katika siku za Klaudio. Kwa actually huyu mtu alionyesha na jambo ambalo litatokea. Basically hii habari iko pana kwa sababu kwenye Wakorinto, kwenye kitabu cha Wakorinto tunaona kanisa likiwa linapeleka msaada Yerusalemu kwa sababu ya waamini ambao walipigwa na hii njaa. Sawa? Sawa. Kwa kama sio ule unabii kanisa lisingejiandaa. Kwa they are prepared. Wakati wanafanya Holy Ghost meeting, Agabos akaanza kuflow. Kwenye kuflow akaonyesha something is going to happen and the church was supposed to prepare. Tuko mpaka hapo eh? Kwa walikuwa na kusanyiko na hayo yakafanyika. Ndio maana naomba nikwambie kitu. Unaposoma nyaraka ni kama ziko parallel na Matendo ya Mitume. Sababu nyaraka ni historia, Matendo ya Mitume ni fundisho, lakini kwa mazingira ya nani? Nyaraka, no, Matendo ya Mitume ni historia. Tuko eh? Si ni history? Si unaelewa? Ni mkusanyiko wa hii ikitokea hapa, ikatokea, ikatokea hapa. Kwenye matokeo hayo, kwa mfano akasema Paulo akapeleka barua. Kwenye nyaraka ndo unasoma ile barua. Umeelewa eh? Eh? Kwa hiyo unasoma njaa ikatokea. Kwenye nyaraka ni unaona walifanya nini njaa ilipotokea. Halo, kwa sababu nyaraka ni fundisho, la hii ni nini? Ni eyewitness account, historical account ya mitume. Sawa? Sawa. Kwa hiyo ni vizuri unaposoma nyaraka usome in parallel na nini? Matendo ya Mitume. Eh? Sababu huwezi kumjua Timoteo kwa kusoma waraka wa Paulo kwa Timoteo. Unamsoma Timoteo kwa kuanzia wapi? Kwenye Matendo ya Mitume. Paulo alikutana naye wapi? Huwezi kuona kwenye Timoteo wa kwanza na wa pili. Huwezi kuona. Ukitaka kujua Paulo alikutana na Timoteo wapi, unaenda kwenye Matendo ya Mitume. Upo eh? Umeeleweka eh? So they are parallel read. Unasoma history lakini fundisho lake unapata hapa kwenye nyaraka. Hiyo ni point ya muhimu sana. Itakusaidia. Haleluya. Kwa Agabo akatoa unabii. Kaeleza kitakachotokea. Na basically lengo la huu unabii ilikuwa ni kwa ajili ya kuandaa wanafunzi namna ya kufanya. Kwa sababu mstari wa ngapi? Mstari wa 29 anasema hivi, na wale wanafunzi kila mtu kwa kadri alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu walioko wapi? Uyahudi. Wakafanya hivyo, wakapeleka wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli. Ndio maana Sauli kwenye Wakorinto wa kwanza nafikiri 9 pale, hata 15 ametaja pia, 15 Anaeleza sema kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu kama alivyoamuru kwa makanisa yaliyofanyeni hivyo. Siku ya kwanza wapelekwe wapi? Ilikuwa iende Yerusalemu. Mstari wa 3, nami nitakapofika nitawatuma kwa nyaraka wale mtakao wachagua wachukue hisani yenu, msaada huo, hisani yenu mpaka Yerusalemu. Na kama ikifaa niende na mimi. Umeona eh? Umeona jamani hiyo? Mstari wa 4, Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 4. Na kama ikifaa niende na mimi, watasafiri pamoja nami. Umeona Paulo anasema watasafiri pamoja nami eh? Eh? Sawa, umechoka? Mtumishi wa Mungu upo? Sawa. Mteule uwe macho bwana. Usilale. Naambiwa sasa mteule uwe macho. Hizi sio nyakati za kulala. Mstari wa 26 anasema hivi, na wale wanafunzi kila mtu kwa kadri alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu walio zao waliokaa Uyahudi. Wakafanya hivyo, wakawapeleka wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli. Unaona Paulo anavyosemaje? Paulo sio Sauli eh? Anasemaje hapa? Nitume hata na mimi. Okay. Alitumwa yeye? Ndio. Huku anasema alienda. Huku anasemaje? Kwa mikono ya ikifaa na mimi niende. Okay, imefaa akaenda. Tunajuaje? Matendo ya Mitume, sawa? Okay, sawa. Okay, tumeangalia mfano wa kwanza Matendo ya Mitume 13, mfano wa pili Matendo ya Mitume 11, mfano wa tatu tuangalie Paulo akiongea na Timotheo kwa habari ya kuimarishwa. Timotheo wa kwanza 1:18. Timotheo wa kwanza 1:18. Timotheo wa kwanza 1:18. Umeiona? Mwanangu Timotheo, nakukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Umeona vitu anavyosema? Anamwambia kwa sababu ya maneno ya unabii uliopewa, avipige vile vita vizuri. Ina maana yale maneno ya unabii yalikuwa na instruction ya mwenendo wa Timotheo. Anamwambia afanye nini? Some tena. 1 2 3 twende. Wenye sauti tu waseme, kama una sauti acha. 1 2 3.
Mwanangu Timotheo, nakukabidhi agizo hili akiba
Ehe. Ehe. Lio akiba, maana lio akiba eh? Ehe, kwa ajili
kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotanguliwa juu yako,
ehe yaliyotangulia juu yako. Ehe.
ili katika hayo uvipige vile vita vizuri.
Ehe. Umeona eh? Kwa tayari the prophecy went ahead. Unabii ushatolewa. That's why unakuwa makini when someone is praying to you and doing interpretation. Mtu anapokuombea alafu anafasiri, unakuwa makini kusikiliza. Zamani niliandika article moja, wakati mwingine inakuwa changamoto kuwaombea Wakristo. Unapandisha sauti na yeye anapandisha. Kwa anahakikisha tu akusikilizi vizuri. Anakuwekea mikono, anambia baba niombee. Anakuwekea mikono, wewe ndio unaomba kuliko yeye. Sasa ungeomba nyumbani. Mstari wa 4:14, 4:14. Anarudia kusema kitu kingine. Timotheo hiyo 4:14. Usiache kutumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono na wazee. Umeona eh? Umeona eh? Umeona unabii? Umeona unabii? Kwa walipokuwa anaombewa apokee karama alipewa na unabii. Timotheo wa pili. Huo unabii ukoje? Timotheo wa pili 1:6. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Mzee aliyemwekea mikono ametajwa sasa hapa ni nani? Ni Paulo. Sawa? Sawa. Kwa wakati anamwekea mikono aliprophesy. Alitoa unabii. Paulo hakusema mihemko. Ni 2 Timothy 1:6. Umeona inavyosaidia? Ndio maana anawakumbuka uichochee hiyo karama uliopewa na wazee ulipowekewa mikono na kutolewa unabii. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unabii unafanya kazi gani?
Unabii unatoa maelekezo, ndio maana nakwambia ukumbuke. Unatoa maelekezo, msaada na faraja. Unatoa maelekezo, msaada na faraja. Unabii unatoa maelekezo, msaada na faraja. Ndio kujenga huko. Unabii unatoa maelekezo, msaada na faraja. Wakorintho wa kwanza 14:31. Tunaenda kumalizia, bakiza vitu vichache tu. Wakorintho wa kwanza 14:31. Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja. Jamani, muona ninyi nyote kuhutubu pale ni nini? Kuhutubu ni nini pale? Swahili, sauti. Kuhutubu ni kufanya nini pale? Kutoa unabii. Kwa anasema ninyi nyote mwaweza kutoa unabii. Eh? Sawa. Kwa maana nyote mnaweza kuhutubu au kutoa unabii mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. Umeona kufarijiwa pale? Eh? Neno wapate kujifunza pale ni neno la Kigiriki, Kiswahili inaitwa, Kiingereza inaitwa learn, so that they may learn. Kujifunza may learn, Kigiriki chake ni manthano. Manthano ambayo maana yake ni to take instruction. Wanaweza kupata kuchukua maelekezo na kupata faraja. Manthano. M man M A N T H A N O, manthano. Haleluya. Ni kuchukua maelekezo. So waamini wanakutana ili kufaidi haya mambo. Waamini wanakutana ili kufaidi haya mambo. Kwenye kunena kwa lugha wapokee instruction, wapokee msaada na faraja ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya ukuaji wao na mwenendo wao katika huduma. Paulo anasema msizuie kunena kwa lugha, lakini zaidi tamani, covet to prophesy. Wakorintho wa kwanza 14:39. 14:39. Kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kutoa unabii, si ndio eh? Takeni sana kunena kwa lugha na kufasiri, kutoa unabii, wala msizuie kunena kwa lugha. Takeni ni covet. Covet neno zelo, Z E L O O, Z E L O O. Maana yake ni to desire, to envy. Ni kutamani sana. Niwaambia juzi karama za Mungu zinafanya kazi kwa kutamani. Ni kutamani sana kuona zikifanya kazi. Kutamani sana. Desire to speak and interpret. Tamani kunena na kutamani ni unapokea. Angalia. Kwa hiyo itabidi tuanze kufanya practice kwa nguvu sana, si ndio eh? Kila mmoja aweze kunena na kufasiri. Nilikuwa nasoma post moja juzi, mtu ameandika akasema alikuwa anafuatilia culture ya wazee fulani ambao hawako deep kwenye doctrine lakini wanaelewa sana mambo ya roho. Akasema experience alionayo kwa wazee ni kwamba ukienda kwao, hata kama utaeleza kitu gani kigumu kiasi gani, watakwambia simama, simama tuombe. Hawajui cha kufanya, simama tuombe. Watanena kwa lugha, ila akianza kutafsiri, kamba zilizofungwa zinaanza kufunguliwa. Unaanza kuona wisdom ya Mungu ikitembea kwa namna ya ajabu. Unajua unaweza kuwa unajua vitu kiasi kwamba hiyo solution yake itakuwa ile. Sasa mtu anaumwa alafu dawa yake kumbe sio hospitali. Sawa eh? Kwa hiyo practice ni hiyo. Kwa hiyo akasema wow, akawa inspired sana. Na hata mimi niliposoma nikawa inspired. Nimemuinspire na mimi kani inspire. Muhimu wa kukua kwa conscious na utendaji kazi wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Hallelujah. Hallelujah. Wow. Okay. Kwa sababu you have to covet that. Actually, ili uone karama za Roho zitenda kazi, uone ya kwamba ina msaada mkubwa sana kwa mwamini na yule ambaye unamhudumia. Imagine unamwandikia Timotheo akumbuke, asiache kuchochea, akumbuke alivyowekewa mikono. Ina function. Unabii aliopewa una function. They are not useless words. Hallelujah. Ni mambo yanayojenga. Ukitake heed hizo instruction, ukitake heed haya maelezo, ukitake heed na hiyo faraja, ukisikiliza na kuichukulia kwa uzito wake, hizo faraja zina kazi yake, zinakujenga, zina propel utendaji wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako, kuanzia kwenye ufahamu wako. Kwa nini? Kwa sababu yale maneno sio maneno tu, but the words of the Spirit. Kumbuka, kunena kwa lugha ni nani? Ni kwa Roho. Kutafsiri ni nani? Kwa Roho. Kutoa unabii ni kwa nini? Kwa Roho. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo eh? Una receive nini? Instruction. Unaimarishwa. Jamani, so sweet kujifunza haya. Practice inakuwa tamu wakati naelewa. Maana unaweza ukatafsiri ukasema mambo ya ajabu. Sasa unaitwa nani? Mimi naona jina lako unaitwa Neema. Okay, umejengwa. Haleluya. Umejengwa kwamba pale kwenye wardrobe yako kuna nguo fulani rangi ya pink. Shall I go deep? Hiyo rangi ya deep, pembeni kuna nyingine ya rangi ya blue. Watasema namsema mke wangu. Kwa hiyo Paulo kwenye Wathesalonike wa kwanza akionyesha umuhimu wa hizi practice, angalia anachosema Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 19 hadi 21. First Thessalonians chapter 5 19 to 21. Wathesalonike iko wapi? Nyuma ya Timotheo. Wa kwanza nyuma ya Timotheo. 5:11 umefika? 5:19 Wathesalonike wa kwanza. Wewe nianze 16 uelewe kama ni Holy Ghost meeting. Furahini siku zote. Unaiona? Unaona? Kwa nini unafurahi? Tunaelewa eh? Kwa sababu ya kile ambacho Mungu amefanya ndani yako, si ndio? Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Anyway, kuna watu wanajua kubandikaga, kuna watu wanajua kusoma mawazo yao kwenye Biblia. Mtu anasoma hapa anasema furahini katika Bwana siku zote. Anasema shukuruni kwa kila jambo. Anasema maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Anasema maana yake kila jambo ndio mapenzi ya Mungu. Kushukuru ndio mapenzi ya Mungu. Nini sijui gari limekugonga, mapenzi ya Mungu. Shukuru kwa kila jambo maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Yapi? Kugongwa na gari. Una kazi, ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yote basi. Nywele zako ziwe ndefu, mapenzi ya Mungu. Ziwe fupi. Nini? Ukiiba, ukizini, ukitukana, ukila ugali, ukila wali, hayo yote ni mapenzi ya Mungu. No, hiyo ni eisegesis. Reading your mind into the Bible. Lakini kushukuru, ile attitude ya kushukuru ndo mapenzi ya Mungu. Na sio kushukuru tu. Na kufurahi siku zote, kuomba bila kukoma, kushukuru. Hiyo ndio nini? Mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Rejoicing. Si ndio? Praying and thanksgiving. Upo. Ndio maana hajasema shukuruni kwa kila jambo, maana hilo jambo ni mapenzi ya Mungu. Maana hayo gani? Three things. Umepona eh? Umepona eh? Nasema jamani, nini jamani, shukuru tu kwa kila jambo. Okay. Mstari wa ngapi? 19.
Msimzimishe roho. Quench not the spirit. Mstari mmoja tu hapo. Msimzimishe roho. Neno quench ni neno la Kigiriki lenye maana sawa na extinguish, kama inavyotumika kwenye moto. Mnafahamu fire extinguisher? Mnafahamu fire extinguisher? Nani amewahi kuzima? Kwa ile quench ni benumi. Inaandikwa S B E N N U M I, benumi. To extinguish, to quench the fire of things, all things of fire, on fire. Ni to suppress. Ni kuzuia isifanye nini? Isifanye kazi yake, isionekane. Sasa anasema do not quench. Quench not the spirit. Msimzimishe roho. How? Roho yuko ndani ya mwamini. Kutomzimisha maana yake nini? Kumzimisha maana yake nini? Kumnyima asiji express kupitia wewe. Ndio maana yake. So, nani atajua kwamba una roho kama usipotumia karama za roho? Msimzimishe roho. Namna gani? Msitweze unabii. Umeona unabii eh? Do not quench not the spirit, despise not prophesying. Kumbuka, despise maana yake ni kudisregard, kuneglect, kupotezea. Anasema msimishe roho. Okay, unabii ni njia mojawapo ya kumdhihirisha roho. Mnakumbuka eh? Mnakumbuka eh? Kwa hiyo anaposema msimzimishe roho kwa kutweza au kudharau. Neno kutweza pale ni kudharau au kudharau au kuchukulia poa unabii. Maana yake namna ya kutomtweza roho, namna ya kutomzimisha roho ni kutodharau unabii. Kama si dharau unabii, maana yake I always speak, interpret and edify the church. Hiyo nafanya nini? Simzimishi roho. Kwa sio sifa kwamba unaomba Kiswahili tu, lakini kuomba kwa lugha na kufasiri ili uweze kulihudumia kanisa la Mungu, unafanya nini? Unatii maagizo ya kutofanya nini? Kutomzimisha roho. Maana hautwezi, haupotezei unabii. Msitweze. Neno msitweze pale ni neno la Kigiriki lenye maana, neno kutweza, to make of no account. To make of no account. Maana yake do not make kama ni useless. Make of no account, kufanya kama haina maana. Kwa hiyo that's a good thing. Despise not prophesying, propheteia. Despise not. Despise not. Hello. Kwa hiyo fanyeje basi? Nifanyeje? Kama sitaki kutweza unabii, kumzimisha, kama sitaki kumzimisha roho kwa kuutweza au kudharau unabii, natakiwa nifanyeje? Unaweza kusema kichwani kwako, lakini nitakuonyesha kwenye maandiko, kwenye Biblia. Anasemaje mstari unaofuata? Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Twende taratibu. Neno jaribuni pale sio kutest to know if it's wrong. Anasema jamani, wanaenda kwa lugha jaribuni. Test pale ni neno la maana ya test run, maana yake put it at work. Yes, mbona Ni test run. Kwa lugha rahisi, take advantage of au fanyia kazi. Test run. The word to prove there, haisemi upime kama ni kweli. It is to practice. Ni kweli au uongo? Hapana. Prove what is right, maana yake practice to see the benefit because it is right. Kila mkutanapo mnatakiwa kutoa unabii.
Jaribu. Okay. Kama amesema msimzimishe roho, sawa. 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 Msitweze unabii, si ndio? Jaribuni, maana yake fanyeni kazi mambo yote, yote yapi? Ya hayo yaliyotajwa juu. Mnakumbuka muktadha? Sio yote duniani. Ujaribu sukari, ujaribu wali kama umeiva, sio hapa. Is test run the gifts of the Spirit ambayo nini? Prophesy. Hello. Ah. Kumbuka maagizo pale nisimzimishe. Eh? Kwa kutotweza. Kwa hiyo fanya nini? Test it. Run it. Hallelujah. Hallelujah. Msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lilo jema. Okay. Kwa muktadha huu, jema lilipi? Toka juu, jema lilipi? Kutomzimisha roho kwa kutoacha kutoa unabii au kufanya unabii, si ndio eh? Okay. Sawa. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Ubaya ni upi hapa? Usiwaze kwenye kichwa chako. Put your head down. Head down, my Lord. Nakumbuka God must be crazy. My King, head down. Ukinyanyua kichwa ndio shida yako. Unapitiwa. Down, down. Hiyo movie hamjui nyinyi. God must be crazy. Those gods must be crazy. Kwa hiyo kumbuka ubaya ni upi hapa? Kudharau mambo haya ya msingi ni ubaya, is evil. Kudharau nabii. Jambo jema ni nini? Kushikamana nalo. Do it more and more and more and more. Nena kwa lugha sana, tafsiri sana, upate kujenga kanisa. Haleluya. Nena ujengwe, fasiri ili ulijenge kanisa, ili wajenge waamini wengine. Kwa mnapoomba mkiwa wawili mmeshikana mikono, you speak in tongues and you give interpretation. Haleluya. Kwa ajili ya kumjenga yule anayefanya nini? Anayesikia. Hiyo ni jambo bora. Going against that is evil. Ni ubaya. That's why anasema covet. Kuna tamaa moja tu kwenye Biblia ambayo sio tamaa mbaya, ni kutamani utendaji wa mambo ya Roho. Jamani, if hatujafika huko kwenye healing, kama ni kupambanua roho, you have to desire. Feel good ukiona mtu anaopa anasema wow, I can do that. Na roho ya Mungu ndani yetu. Sio unaona gari la mtu anasema Mungu na mimi gari kama ile. Kama Karama za roho, kwa sababu wote tuna the same deposit, you covet about that. Umewahi kutamani kitu mpaka unakiota? Mbona mnaniangalia? Jamani, kwa mfano kaa hujala wali siku nyingi ukatamani mpaka unauota. Maana shasema kutamani kitu watu wanaenda mbali. Haleluya. Haleluya. Kwenye haya nimesema karama za Mungu zinakuwa kwa practice, utendaji wake, si ndio eh? Kwa jambo la kwanza, usiogope kukosea. Hiyo ndio inafanya watu wengine kama nikitoa unabii usipopatia. Ndio maana ile neno test tumelirekebisha. Maana wengine wanafikiri unasema kama ni kweli, unacheka kama ni baada ya kusikiza ujengwe, unasikiza kama ni kweli. Tutajengwa lini sasa? Sasa alisema sasa unaona Ebeneza hivi alisema kweli pale. Utapata taabu sana. Utafanya nini? Utapata taabu sana. Hallelujah. So we are going to practice next Sunday. Kwa jiandae. Hallelujah. Jiandae kwa kutamani. Hallelujah. Kila mmoja atanena, atafasiri, atatujenga, atatuimarisha. Hallelujah. Hallelujah. Tumeelewana eh? Kama kawaida tutaongozwa na pastors.
Wazee wa kanisa, wazee, maaskofu na mashemasi na wachungaji watatulidi. Unaweza kusimama. Hamuamini kwamba amemaliza?